Mwanamume mwenye umri wa miaka 30 anadaiwa kujitoa uhai baada ya kujitumbukiza kwenye kisima katika kijiji cha Iburebe, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega.
Nafanya kazi sisi kwa kinyozi. Ilikuwa imeenda saa 12 kwa mwenzangu tunafanya naye kazi, jirani wa hapa, akakuja akaniambia, "Ah, ndugu yangu, umesikia yako kile chenye imetendeka huku kwetu?" Nikamwambia bado sijasikia ripoti yoyote. Akaniambia kuna ndugu yangu ameanguka kwa kisima, lakini hawajajua amepata hapo simu na barua ambayo alikuwa ameandika. Vile tulitoka naye tukakuja tukapata hapo wenzangu watu watatu wanne hivi, alafu tukaanza kung'ang'ana vile tunaweza jua kama ako ndani.
James Wesonga ambaye ni baba ya watoto watatu, wa mwisho akiwa na umri wa mwezi mmoja pekee, anasemekana kuondoka nyumbani usiku wa jana bila kusema lolote, na hii leo asubuhi simu yake pamoja na mkataba wa shamba lake vikapatikana kando ya kisima.
Sasa ndio hapo tumeongeleshana, nikamuuliza sasa, mimi nika hapa kutuliza roho, at least hata kaa unaweza songa songa ndo nirudi wapi nyumbani. Kaniambia mimi nakupenda sana lakini penye nimefikia sioni. Na akanidanganya acha niende wapi haja ndogo narudi. Akatoka na simu na karatasi yenye wamepata hapo. Venye ametoka nje mimi sijamfuata juu mtoto alikuwa ananisumbua. Sasa kukaa kidogo nasikia brother yake anapiga hodi kumuuliza, akaniuliza tu jamaa ako hapo ndani? Nikamwambia hayuko, ametoka, labda ameenda kwa babu yake hapo chini.
Kulingana na mkewe marehemu, mwenda zake amekuwa akilalamikia hali ngumu ya maisha kwa siku za hivi karibuni, na huenda ndiyo sababu yake ya kujitoa uhai.
Sasa ndo nimejaribu kukaa naye, analalamika sijui maisha ni ngumu. Mi najua last 2 years amekuwa vizuri hivi, alikuwa anashikashika kakitu. Unajua hawa majamaa wakianza kushikashika pesa zifike mahali zikutoke. Sasa akaanza kuwa na wasiwasi, mara sijui nini, mtoto wangu amezaliwa kwa shida. Akaanza kusema sijui kuna hata watu wameanza kumchekelea. Alikuwa analetea watu mizigo, ana supply. Sometimes anaweza rudi kwa nyumba saa 2 hivi usiku kama amechelewa. Lakini jana ndo nilishangaa mbona amekaa hivi.
Msimamizi wa kijiji hicho kwa upande wake anasema kuwa kisa hicho ni cha aina yake katika eneo hilo.
Mimi ndio mama area, mama wa kijiji wa hii area. Ilikuwa saa 12:30 mama wa hii boma akakuja kuripoti ya kwamba kuna kijana yake wamepata simu yake na agreement yenye alinunua hapa karibu kaplot. Hii kisanga ni hakuna hako mtu mwenye ameanguka kwa hii area kwa kisima, lakini kujinyonga, wamejinyonga miaka hizo zenye zimepita nyuma.
Hali ngumu ya maisha huenda ikazidi kusababisha maafa na machungu kama haya katika jamii, na hili linatoa changamoto kwa watoaji ushauri nasaha kuwajibika hasa wakati huu. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.